Ebana, what's popping, what's trending ndani ya mitandao ya kijamii? Kumekuwa kuna habari kubwa kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya Club Africain kutoka Tunisia. Ni mchezo mkubwa ambao Yanga watahitaji magoli zaidi ya matatu ili kujiweka salama katika mechi ya marudiano wakiwa na kikapu cha magoli mengi zaidi ambacho kitazidi kuwaweka katika nafasi nzuri ili kuendelea na kombe la shirikisho la Afrika. Club Africain ni klabu kutokea Tunisia na ni klabu ambayo ina wachezaji wazuri na wachezaji ambao wakubwa ama wazoefu katika soka. Kuna mtu kama Rally Azuoni, huyu ni kiungo wa kati ama tunaweza tukasema ni box to box midfielder ambaye ana uwezo mkubwa sana na ni injini yao ama unaweza ukaita ni kila kitu katika mfumo ule wa kupata matokeo ya Club Africain. By the way, Rally Azuoni ndio kila kitu na ndio mbeba ramani wa timu ya Club Africain, manake ana uwezo mkubwa sana wa kutengeneza nafasi za mabao ya na huyu ana uwezo kabisa wa kuitawala mechi vile anavyotaka ama kudominate game vile anavyohitaji. Na kuna kiungo wa pembeni, huyu anaitwa Dem Tous. Huyu ni kiungo ambaye ana kasi kwelikweli na ni kiungo ambaye anatumia mipira mingi ya kukevu, ana uwezo wa kukevu hata akiwa mita 40 ama 35 ya uwanja. Kwa hiyo ni mchezaji mwingine ambaye ni wa kuchungwa kwelikweli na Nabi anahitaji kumdhibiti huyu mtu ipasavyo. Na kuna mwingine anaitwa Dhuhudi, huyu ni specialist wa mipira ya kutengwa ama tunaweza tukaita free kick. Ana uwezo wa kupiga free kick kwa uzuri na kwa ubora mkubwa, na manake free kick inaweza ikaleta matokeo ama ikaleta mabao. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanahitajika kuangaliwa kwa jicho la tatu katika mchezo wa Yanga dhidi ya Club Africain. Kwa hiyo hayo ni machache ambayo nimekuletea mwanamichezo mwenzangu, ila usisahau kusubscribe, pia unaweza ukalike ama kucomment. Fs Sports, karibu sana.